Wafanyabiashara wanaotumia mbao katika biashara zao wamepandisha bei ya bidhaa zao maradufu baada ya mbao kuadimika. Hii ni kufuatia marufuku ya ukataji miti yaliyowekwa na serikali miezi miwili iliyopita.
Katika karakana hii iliyoko kando ya barabara ya Ngong jijini Nairobi, Dickson Mwenda anajivunia kazi ya mikono yake. Anajulikana kwa ustadi wake kwa utengenezaji wa kabati, vitanda, viti na meza. Hata hivyo, biashara yake ilianza kudorora pindi serikali ilipotangaza marufuku ya ukataji miti humu nchini kwa siku 90.
Tangu msitu ifungwe tumekuwa na challenges sana. Kwa hizi vitanda tunatengeneza, hii slants, hii matandiko hii ya kulalia, tunatumia either cypress ama pine. Sasa imekuwa shida ambayo haipatikani.
Wasambazaji mbao hawapo na wale wanaohudumu wamepandisha bei ya mbao kwa kila futi.
Before serikali weka hizo restrictions, tulikuwa kama sema kama pine, we have been buying at around 30 shillings per foot. That's 6 by 1. That's shillings per foot. Now ile kama unaweza enda kwa market upate sasa, you get at 45 shillings. Unaweza kuna deficit ya 15 shillings on top.
Hali hii imemlazimu Mwenda kuongeza bei ya bidhaa zake huku akilazimika kutumia vyuma katika utengenezaji wa baadhi ya bidhaa.
A simple 4 by 6 bed before it was at around 20,000. 20,000 for a 4 by 6 normal simple bed. Now to meet the market now I have to use around 30,000, 10,000 extra.
Wengi wameathirika. Wafanyabiashara wanaouza mbao kwa jumla wamelazimika kufunga biashara zao kutokana na hali hii.
On a busy day nilikuwa naweza serve hata FH moja kwa kukata tu ikiwa, lakini ni zaidi ya hapo kulingana na vile customer wanakuja na vile logs zinakuja. Ndio. Hakuna kabisa, tunaweza shinda hata siku mbili tatu, hakuna kitu mnaona.
Mwezi Februari mwaka huu, serikali ilipiga marufuku ukataji miti kwa siku 90 baada ya kiangazi kilichosababisha uhaba wa maji mitoni. Serikali imelaumu wafanyabiashara wa mbao na makaa kuchangia pakubwa hali hii. Kwa sasa wafanyabiashara kama Mwenda watalazimika kukaza kamba ili kudumisha biashara zao, huku mzigo wa gharama ya juu ukielekezwa kwa wateja. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.